Na kwenye makala ya Sauti ya Mwananchi tunataka kujua maoni yako ni yepi kwa waandamanaji wanaopora na kuumiza wananchi wenzao wakidai kuwa wanaandamana kwa njia ya amani.
Alafu about peaceful demonstration, tunaona kuwa watu wanateseka, wanaumia. Kama jana kuna news reporter ama ni anga wa NTV aliweza kuumizwa na tear gas. Alafu vitu zingine kama wizi inaendelea, some people are taking advantage juu ya maandamano, wanaibia wengine. Pia tulishuhudia visa ambazo zili happen Kisumu, some furnitures were stolen, na unajua inapeleka hasara kwa watu wenye wana hustle. So pia ningependa kusema kuwa kama ni peaceful demonstration, please watu waandamane tu peacefully, wasikuwe wanaibia watu, wasikuwe wanaumiza pia watu.
The issue of guys taking advantage of the nini, of the maandamano, I feel that we should come to a place as a society where we need to understand to respect other people's property. The fact that it's a private property, unafaa kuondokea. Like the government imepeana guideline, not the government but the constitution imepeana guideline on how to conduct yourself during the protests. Na peaceful protest haimaanishi uende ukipiga mawe place ya wenyewe. Peaceful protest haimaanishi upige journalist tear gas kwa macho, because that goes against number one, the Bill of Rights, and that also goes against the code of ethics ya job, because we know ni karao alipiga hiyo tear gas ikaumiza msee. We all know that. So how we conduct ourselves like as the wananchi and the police actually ina portray so much about us and how we are as a society, because we know the international world inatuangalia tu ndio tunavunjana kama mafala. So I feel now that constitution imepeana a way of how we should do it, that's what we should follow.
Hii watoto kuumia wa nini wa watangazaji tumeona vibaya sana, kwa sababu ni watoto wetu na tungetaka kukuwe na amani Kenya, kwa sababu kama sio maandamano watoto wangeumia. Yaani nasema huko Kisumu biashara ya watu wamepola mali ya watu wakamaliza, na hata hapa Nairobi watapola mali ya watu watamaliza. Wanakonga watu na mawe, wanakonga watu na tear gas. Sasa sisi tunashindwa, hii Kenya ni yetu ama ni ya wengine?
The thing about maandamano ni kama issue hao watu wenye huja kuandamana, obviously okay, maandamano ingesimama, na pia kama issue wale watu wanakuja kuandamana, ukicheki hata kwa TV wale wakuji kuandamana, hiyo tu ni kama groups wanakuja, wako ready kuja kuharass, kuchoma, kuibia watu cause hata saizi kama mapolisi pia wamekuwa na hali ngumu, kwa sababu watu nikawa wamejiorganize wanakuja kuattack pia maaskari. Ile iko mimi si maandamano siungi mkono.
According to constitution tunajua maandamano inafaa kuwa like it should be something which is peaceful, but we see that especially the citizens, they are really wako chini. That's why you find that the demonstration cannot be peaceful. Why? Because the people are really suffering. So for me, I don't anticipate for them striking ama kuibia something for someone, but I can say maandamano iendelee because the government will soon realize and they will bring down the prices of the products which are in our country. And also the citizens wajaribu they change, because I know if mwananchi ameshiba hawezi break in kwa mtu, because mi nimefungiwa rent leo na nimeenda maandamano, nimeona opportunity, what will I do? Si I'll steal. That's basically maandamano tu iendelee.
Ruto and Raila, both of them, they're educated and they're smart people. Ruto is supposed like to loosen up a little bit to call Raila. They sit down, they just level the thing. There's no need for maandamano because we know very well Raila has been winning since ever and he will never take the seat. People are just afraid to say it. Secondly, wakikaa chini like a grown up and waongee, all of this is done. We know where it's ending. But kiendelea hivi, people are going to continue dying, looting. What do you expect? People are hungry outside here. People are going to be starting tagging. So at the end of it, ni hao tu wawili wa loosen up. Sio ati wa loosen up, Ruto wa loosen up. Akuwe the big man enough. Amwambie ni aje, let's sit in the table. Let's talk like civilized people. Let's find a solution out of it.
And that's it.
Na hayo ndio baadhi ya maoni kutoka kwa wananchi. Gladys Macharia, Look Up TV, Nairobi.